Naam, mimi naitwa Profesa Bishop Kayengera. Nina ujumbe muhimu. Nina ujumbe muhimu kwa ajili yako. Ninaamini kwamba ujumbe utakufaa. Na ujumbe huu nataka nikuingize kwenye tafakari. Kwenye tafakari ambayo itakuwa ni msaada wako leo na msaada wako wa kesho. Na tafakari yetu itakuwa kwenye Bible. Itakuwa kwenye Bible. Kama unavyofahamu kwamba Bible ni moja ya vitu ambavyo vimeficha au vimehifadhi sauti ya Mungu. Kwa hiyo ninapoongea kutoka kwenye neno la Mungu, maana yake ninaongea, ninaleta sauti ya Mungu. Kuna watu ambao wataelewa kwamba hapa Mungu ameongea na mimi kupitia maarifa haya. Na yawezekana kuna jambo lilikuwa hulielewi, ninapoongea na wewe kutoka kwenye Bible utagundua kwamba hili jambo kweli nilikuwa silielewi. Naam. Sasa tunakuja hivi. Uliwahi kufahamu kwamba Biblia ina makatazo dhambi na makatazo yasiyo dhambi? Unajua hili jambo nimekuwa nikilifundisha hata kwenye chuo ninachokisimamia. Nimewakaribisha sana kwenye chuo kinachoitwa Tanzania University of Spiritual Leadership, yani chuo kikuu cha kiroho cha viongozi Tanzania. Kuna kitu kinaitwa makatazo dhambi na makatazo yasiyo dhambi kwenye Bible. Unaposoma Biblia, jitahidi kuelewa kwamba sio kila katazo lililopo kwenye Biblia kwamba ni katazo dhambi. Kuna makatazo ambayo sio dhambi, ijapokuwa ni katazo. Na kama ulikuwa hujui hilo, basi nadhani leo kuna kitu utagundua na kuna kitu utajifunza. Na nia yangu ni kukufikisha mahali pa kutambua kwamba Biblia ina makatazo dhambi na makatazo yasiyo dhambi. Twende katika mfumo wa kimaandiko. Kuna watu wamekuwa wakihubiri kwamba kila kitu ambacho watumishi wa Mungu waliongea kwenye Biblia ilikuwa ni Bwana anasema. Kila kitu alichoongea Petro ilikuwa ni Bwana anasema. Kila kitu alichoongea Paulo ilikuwa ni Bwana anasema. Kila kitu, na wananukuu baadhi ya maandiko kama vile kwamba wale watu waliandika yale walioongozwa na Roho wa Mungu, wala hawakutabiri yale ambayo yalitoka katika akili zao wenyewe. Sawa. Sasa unapokuja kwenye maana ya yale maneno, usipokuwa mwangalifu unaweza usielewe yalimaanisha nini. Sasa kwenye Biblia tunaposema kuna makatazo dhambi na makatazo yasiyo dhambi, tunamaanisha kwamba kuna makatazo ambayo ukiyatenda leo huhesabiwi kuwa ni dhambi ambayo inaweza ikakupeleka jehanamu ya moto. Sijui kama tunaelewana vizuri. Yaani inakuwa ni katazo ambalo sio la kukupeleka wewe motoni. Kwa hiyo kila katazo lililopo kwenye Biblia lazima ujue kwamba kuna katazo dhambi na makatazo yasiyo dhambi. Sasa unaweza ukasema, haya, mfano wa makatazo dhambi na makatazo yasiyo dhambi ni yapi? Ndipo sasa tunakuja kwenye ushahidi wa kimaandiko. Tunapokuja kwenye ushahidi wa kimaandiko, tunaanza na ile Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 7 mstari wa 12. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema ya kwamba hapa nasema mimi wala sio Bwana. Sasa anaposema hapa nasema mimi wala sio Bwana, inamaanisha nini? Anamaanisha kwamba hapa ni mimi naongea, sio Mungu anayeongea. Kwa hiyo kama ni kukataza, ni sawa na kusema hapa ninakataza mimi, sio Mungu anayekataza. Haya, kama ni kuagiza, manake pale ni sawa na kusema hapa ninaagiza mimi, wala sio Bwana anayeagiza. Kwa hiyo ile Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12 anaposema hapa nasema mimi wala sio Bwana, anakuwa anatuambia kabisa moja kwa moja kwamba kuna makatazo ambayo yalikuwa siyo ya Mungu, yalikuwa ya kwake. Na ukisoma mstari wa 10 Wakorinto wa kwanza hiyo hiyo sura ya 7 mstari wa 10 anasema hapa ni Bwana anayesema, sio mimi. Hapa ni Bwana anasema, sio mimi. Kwa hiyo ukisoma hiyo mistari miwili ya Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 10 ambayo inaonyesha kwamba hapa ni Bwana anasema, sio mimi, Na ukaenda kwenye mstari wa 12 ambapo anasema kwamba hapa ni mimi ninayesema, sio Bwana. Ina maana unagundua kwamba Paulo alikuwa anaelewa wakati alipoongea yeye kama yeye alielewa, na wakati Mungu alipoongea kupitia kinywa chake alikuwa anaelewa. Naomba kwanza hilo lielewe. Ndio maana nimesema ni vizuri sana mjitahidi kuja kwenye chuo hiki cha Tanzania University of Spiritual Leadership, yani chuo kikuu cha kiroho cha viongozi Tanzania. Haya mambo huwezi ukayaelewa kama hufundishwi. Tofauti na hapo utakuwa unayapotosha maneno ya Paulo, kwa sababu Biblia imesema kwamba kuna watu walikuwa wanapotosha maneno ya Paulo, mafundisho ya Paulo kwa sababu ya kukosa elimu, ya kukosa elimu. Ukisoma Petro imeandikwa vile. Kwa hiyo kuna watu walipotosha mafundisho ya Paulo kwa sababu ya kukosa elimu. Ndio maana ninapokukaribisha kwenye chuo hiki cha Tanzania University of Spiritual Leadership, ninakuwa najua ninachokisema. Usije ukawa unapotosha maandiko kwa kukosa elimu ya kuelewa maana ya yale maandiko. Kwa hiyo kwanza nataka leo ukamate huu kweli kwamba kwenye Bible kuna makatazo ambayo ni dhambi na makatazo ambayo sio dhambi. Nataka kwanza hilo ulikamate na litakusaidia, litakujengea msingi wa wokovu imara. Unajua kuna watu wanafikiri kila kilichoagizwa kwenye Bible ni Mungu aliagiza. Vingine waliagiza watumishi kwa sababu ya mazingira ya wakati ule na kwa sababu ya mazingira ya eneo hilo. Sasa tunakuja hivi, kwa mfano nataka niongee kitu kigumu hapa. Kwa wale wa imani ndio watanielewa. Kama huna imani kubwa unaweza ukaingia kwenye taharuki ya mashaka mashaka. Sasa kitu kikubwa hapa nataka niongee ni hivi. Paulo kuna baadhi ya vitu alikuwa anaviongea kama maoni yake ambayo yalikuwa ni kwa ajili ya jambo alilotaka lifanyike kwa wakati huo. Na wakati mwingine yale maoni ya Paulo yalikuwa yanakinzana na mapenzi ya Mungu wakati mwingine. Na yale sio kwamba ilikuwa inahesabika kuwa ni dhambi. Yalikuwa yanakinzana na mapenzi ya Mungu, lakini ikiwa sio dhambi. Yaani kwa maana nyingine tunasema kuna wakati inabidi tuelewe tunapokuwa ndani ya Kristo, tuelewe mamlaka yetu. Maana yake Paulo alifika hatua akaelewa mamlaka yake alionayo katika Mungu kwamba ana uwezo wa kuweza kuweka msingi au ana uwezo wa kuweka mantiki hata kama labda kisheria kwa namna moja au nyingine kwenye sheria za maandiko haiendi vile. Sasa nataka nikupe mfano. Unakumbuka kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 7 ukianzia mstari wa 6 kwenda mpaka wa 9, Paulo alishauri kwamba watu wasioe wawe kama yeye. Unakumbuka hilo jambo? Paulo alishauri watu wasioe wawe kama yeye. Na akasisitiza. Na ukumbuke huo ushauri yalikuwa ni maoni. Lakini ukijiuliza kwa nini Paulo anatoa maoni ya watu wasioe na wakati anajua kuoa na kuolewa ni mapenzi ya Mungu? Umeshawahi kujiuliza jambo hilo? Come on. Yaani ulishawahi kujiuliza? Paulo anajua kuoa na kuolewa ni mapenzi ya Mungu, lakini anakuja anatoa maoni ya watu kuwa kama yeye wasioe. Kwa nini? Na wakati hili jambo ni mapenzi ya Mungu kuoa na kuolewa. Tena aliwashauri wanawake wasiolewe, kuna wakati aliwashauri wanawake wasiolewe, na kuna wakati aliwashauri wanaume wasioe. Na wakati alikuwa anajua kabisa toka mwanzo kuoa na kuolewa ni mapenzi ya Mungu. Na hata ye mwenyewe ukisoma maandiko kwenye Timotheo wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 14 anashauri wanawake waolewe. Lakini huku kwingine kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 7 kuanzia 25 na kuendelea anawashauri wanawake wasiolewe. Umeshawahi kujiuliza ni kwa nini? Ndio maana sasa nakuja kukufundisha kitu cha msingi sana, uelewe kwamba kwenye Biblia kumbe kwenye Biblia kuna makatazo yaliyo dhambi na makatazo yasiyo dhambi. Na kwenye Timotheo, Paulo huyo huyo akasema kwamba siku za mwisho watu watakuwa wanawazuia watu kuoa. Alafu yeye mwenyewe huyo huyo anawashauri watu wasioe. Unagundua nini hapo? Kuna kitu unagundua hapo? Maana yake unaposoma Biblia ni vizuri uelewe kwamba makatazo haya yalikuwa yanakatazwa na nani na kwa wakati upi na kwa ajili ya nini. Ndio maana Paulo akawa muwazi kwamba kuna mahali pengine alikuwa anasema yeye kama yeye na sio Mungu. Na naposema kwamba hapa ni mimi Nasema wala sio Bwana. Ina maana anataka wewe pale aliposema yeye, wewe usiseme ni Bwana aliyesema. Ukisema ni Bwana aliyesema, unafanya uhalifu wa kimaandiko, unakosea sana. Ndio maana tunawakaribisha kwenye chuo kama hiki kinachodadavua, kinachofasiri vizuri maandiko, kwa sababu chuo hiki cha Tanzania University of Spiritual Leadership, lengo kubwa la chuo hiki ni kuwafanya watu waelewe Biblia inamaanisha nini, maandiko yanamaanisha nini, na sio tu yanasema nini. Sawa, tuje kwenye hiyo point. Paulo anakuja anasema, anatoa maoni watu wasioe wawe kama yeye, na wakati anajua mapenzi ya Mungu ni watu waoe. Anajua kabisa toka mwanzo Mungu alishapanga watu waoe na kuolewa, lakini yeye anakuja anatoa maoni watu wasioe wala kuolewa. Tena anakuja na ikazia, mnakumbuka kwenye ile Wakorinto wa kwanza sura ile ya 7 anzia mstari wa 25 mpaka mwisho kule mstari wa 41 pale 40. Angalia Paulo alivyokazia. Anasema kwamba kama umeitwa umefungwa, ukiwa umefungwa usitafute kufunguliwa, na kama umefunguliwa usitafute mke. Akasema lakini kama ukioa huna hatia, na kama ukiolewa huna hatia, lakini watu kama hao wanaooa na kuolewa, akasema watapata dhiki kwenye mwili, na mimi sitaki wapate hiyo dhiki. Hayo maneno ameyasema Paulo, na alikuwa anasisitiza watu wasioe na kuolewa, na wakati ni jambo ambalo lipo kwenye msingi wa Kibaibo. Kuna jambo nataka nikufundishe kwamba unaposoma Biblia unaelewa kwamba sio kila katazo lililoko kwenye Biblia kwamba ukienda kinyume nalo kwamba umetenda dhambi. Na hili somo ni refu, tutakuwa tunaendelea kuelekezana, utaona sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu, mpaka utagundua kwamba okay, kumbe hili liko hivi. Sasa Paulo akasema kwenye hiyo mistari niliyokutajia, akasema kwamba mwanaume akioa atatumia muda mwingi kufurahisha familia yake, kufurahisha mke wake, lakini asipooa atatumia muda mwingi kumfurahisha Bwana. Na akasema mwanamwali pia akiolewa atatumia muda mwingi kumfurahisha mume wake, lakini asipoolewa atatumia muda mwingi kumfurahisha Bwana. Na tena Paulo akasema, na tena mwanamwali asipoolewa atakuwa mtakatifu roho na mwili. Haya yote Paulo anayasisitiza kuweka msisitizo kwamba watu wawe kama yeye wasioe. Lakini ni jambo ambalo kibibilia linafahamika kwamba kuoa na kuolewa ni mapenzi ya Mungu. Tunakuja kwenye mfano mwingine. Alisema kwamba sitaki msinene kwa lugha watu zaidi ya watatu. Ukisoma kwenye Bible Wakorinto wa kwanza 14:27 mpaka 28, Paulo anasema kwamba mnaponena kwa lugha msinene kwa lugha zaidi ya watu watatu, bali mnene kwa lugha watu watatu, tena awepo mfasiri. Kama hayupo mfasiri, kanisa linyamaze. Hayo yalikuwa ni makatazo. Yani anaposema msinene kwa lugha zaidi ya watu watatu, yale ni makatazo ambayo sio dhambi. Ndio maana kanisa tunanena kwa lugha zaidi ya watu watatu na sio dhambi. Na Paulo alijua kwamba hilo wakienda kinyume na hilo hawatahesabiwa dhambi, kwa sababu hata yeye mwenyewe alijua siku ya Pentekoste watu walipojazwa Roho Mtakatifu hawakunena kwa lugha watu watatu peke yake, na hakuna aliyekuwa nafasiri, unajua. Kwa hiyo alikuwa anajua hilo, na niliwaambia hata kwenye ile Matendo ya Mitume 19 Paulo alikutana na wale watu 12, wanaume 12 waliokuwa wameokoka, akawauliza, mlipookoka, mlipoamini, mlibatizwa kwa ubatizo wa aina gani? Wakamwambia ubatizo wa Yohana. Akasema mliwahi kujazwa Roho Mtakatifu? Wakasema hatujawahi hata kusikia habari ya Roho Mtakatifu. Paulo akawawekea mkono, wakanena kwa lugha wote 12. Hakuwahi kuambia kwamba hapana, msinene wote kwa pamoja, mnene watatu watatu. Aliwaacha wote wakanena kwa lugha, kwa sababu kunena kwa lugha zaidi ya watu watatu sio dhambi. Lakini huku kwa Wakorinto anawaambia mnene kwa lugha watatu tu, tena wepo mfasiri. Hii yote ilikuwa ni makatazo yasiyo dhambi. Akaja akawakataza wanawake wasiweze kuwa wachungaji, wasiweze kuwa wafundishaji. Kwenye Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 11 anasema simpi ruhusa mwanamke kufundisha, wala simpi mwanamke kuwa mchungaji, simpi ruhusa. Kwenye Wakorinto wa kwanza 14:34 mpaka 36 anasema kwamba mwanamke hata kanisani hatakiwi hata kuongea, anatakiwa nyamanze. Hayo yote ni makatazo ya kumfanya mwanamke asiwe mchungaji. Leo hii wanawake wengi ni wachungaji. Hayo yalikuwa ni makatazo ambayo sio dhambi. Haya yalikuwa ni makatazo ambayo sio dhambi, kwa sababu anaelewa kwenye yeye mwenyewe ndiye aliyesema pia kwenye ile Wagalatia sura ya 3 mstari wa 27 mpaka 28 kwamba wote waliobatizwa katika Kristo wamemvaa Kristo, na ya kwamba ndani ya Kristo hakuna mwanamke wala mwanaume, sisi sote tumekuwa mtu mmoja katika Kristo. Kwa hiyo alikuwa anajua kwamba kumbe katika roho Mwanamke na mwanaume wote wamekuwa kitu kimoja. Kwa hiyo hakuna jinsia. Sasa kuna watu wanatumia hayo maandiko kuwazuia wanawake wasifanye mambo mbalimbali, wakisema kwamba ni dhambi, ni dhambi, lakini kumbe Paulo alikuwa anaongea kwa jinsi ya roho. Kwa hiyo kuna makatazo dhambi na makatazo yasiyo dhambi. Ukimwambia mtu mwanamke kwamba utaenda motoni kwa sababu umehutubu, kwa sababu umehubiri, kwa sababu, ina maana umeenda kinyume na ile kweli ya rohoni, kwa sababu Paulo anakuambia katika Kristo hakuna mwanamke wala mwanaume. Hilo lazima ulione. Ndio maana ninawaambia kwenye chuo hiki cha Tanzania University of Spiritual Leadership ni muhimu sana uje uchukue course. Ni muhimu sana. Kozi zake ni nafuu sana, kwa sababu kwenye ngazi ya certificate unalipa tu 26,000 kila mwezi na unasoma miezi 6 unakuwa umemaliza certificate. Kwa hiyo ninapenda kuwakaribisha. Lakini pia kuna makatazo yasiyo dhambi yapo kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 3 ile mstari wa 2, anasema imempasa askofu awe mume wa mke mmoja. Haya hayakuwa makatazo dhambi. Haimaanishi kwamba askofu akiongeza mke wa pili au wa tatu ni dhambi. Hapana. Hayo yalikuwa makatazo ambayo sio dhambi, kama vile ambavyo haya makatazo mengine hayakuwa dhambi. Come on. Sasa kuna watu mpaka leo wanatumia maandiko vibaya. Wanasema askofu au mtumishi wa Mungu haruhusiwi kuwa na wake zaidi ya mmoja kwa sababu imekatazwa. Imekatazwa katika muundo wa si katazo dhambi. Ndio maana Paulo anakuambia hapa nasema mimi wala sio Bwana. Akimaanisha kwamba kuna makatazo ambayo ni dhambi na makatazo sio dhambi. Kwa hiyo askofu anapoamua kuwa na wake wawili au watatu au wanne, wewe ukamuita kwamba ametenda dhambi, ina maana unakosea. Kwa sababu Paulo pia alielewa kwamba Mungu aliwabariki watu kuwa na wake zaidi ya mmoja. Alielewa. Alikuwa anajua kabisa kwamba kwenye Agano la Kale Mungu alikuwa anawabariki watu kuoa wake zaidi ya mmoja. Ilikuwa moja ya baraka. Alikuwa anawabariki. Ndio maana ninashauri uje hata kwenye YouTube. Wewe ingia tu kwenye YouTube yetu, andika Saa ya Uzima wa Roho kwa herufi kubwa. Kuna mafundisho mengi nimeweka pale. Kuna video zaidi ya 500. Utajifunza mambo mengi. Ukisoma Samueli wa pili 12 mstari ule wa 7 mpaka wa 8, Mungu anakuja anamwambia Daudi, mimi ndiye niliyekupa wake, na hata kama wangekuwa wachache ningekuongezea. Kwa hiyo hata Paulo alikuwa anajua hilo kwamba Mungu ndiye aliyekuwa anawapa watu wake wake, sio mke tu. Mungu ndiye aliyekuwa anawapa watu wake wake. Kwa hiyo anapokuja anasema askofu awe mume wa mke mmoja, hakumaanisha kwamba askofu akiongeza mke wa pili au watatu ni dhambi. Lakini leo hii madhehebu yanajenga msingi vibaya, yanawalazimisha Wakristo kuwa na mke mmoja, kitu ambacho wengine unakuwa unawafanyia ukatili, kwa sababu kuna wanaume wengine kulingana na jinsi walivyoumbwa, mke mmoja hatoshi kabisa. Nakwambia wanaacha tu kuongea, mnawabana kwenye koo, mnawakoromeza kabisa, wanakoromea kwenye koo, wanabaki na mke mmoja. Lakini alikuwa na uwezo wa kuwa na wake zaidi ya mmoja, ana akili ya kuweza kukaa na wake zaidi ya mmoja, ana kipato cha kuweza kutunza wake zaidi ya mmoja, ana uwezo wa kuwalisha wake zaidi ya mmoja, lakini unamlazimisha kubaki na mke mmoja, halafu unamsomea maandiko hayo ya makatazo yasiyo dhambi, unamwambia kwamba ni dhambi. Hiyo unakuwa unafanya ukatili. Na Biblia, kuna mtu mmoja aliniuliza, Agano Jipya linaloturuhusu kuwa na wake wengi imeandikwa wapi? Nikamwambia soma Waebrania sura ya 13 mstari wa 7 utajifunza kitu. Maana maandiko yanasema ya kwamba waangalieni wale waliowatangulia, angalieni mwenendo wao, angalieni mwisho wao, na kisha muiige imani yao. Sasa kama waliotutangulia wakina Yakobo, wakina Gideon, mwenendo wao uliambatana na kuoa wake wengi, imani yao iliambatana na kuoa wake wengi, na Agano Jipya linaniambia ni waige. Sasa mimi nikimuiga nikaongeza mke wa pili au watatu, unanihitaji mwenye dhambi? Huoni kwamba unakuwa unafanya ukatili na unafanya dhambi? Kwa hiyo ujumbe huu naomba umfikie kila mtumishi wa Mungu, atambue kwamba kuwa na wake zaidi ya mmoja ni baraka, na katazo lile linalosema asiwe na wake zaidi ya mmoja ni katazo lisilo dhambi. Na unaposema kwamba hakuna mbingu ya wenye wake wengi, unafanya dhambi ya uongo, kwa sababu Biblia inasema wale waliokuwa na wake wengi wako mbinguni. Kina Ibrahimu waliokuwa na wake wengi wako mbinguni. Kina Yakobo, kina Gideoni waliokuwa na wake wengi wako mbinguni. Wewe unakuja unahubiri madhabahuni unasema uongo kabisa kwamba hakuna mbingu ya wenye wake wengi. Sasa wale waliokuwa na wake wengi wako kwenye mbingu ipi? Kwa hiyo lazima tuwe wa kweli, tutambue na makanisa tuyafundishe vizuri, tuyajengee msingi. Ndio maana nimekuwa nikiwakaribisha wachungaji kwenye huduma hii, muje tuuseme huu ukweli, tuseme ukweli, tuambie watu kwamba usilazimishwe kuwa na mke mmoja. Mungu hajawahi kumlazimisha mtu kuwa na mke mmoja, kwa sababu yale ya kumlazimisha mtu kuwa na mke mmoja ilikuwa ni makatazo yasiyo dhambi, kama vile ambavyo wanawake walilazimishwa kuto kuhubiri wala kuto kufundishwa.
Kwa sababu ya makatazo yasiyo dhambi. Maana Paulo wakati anawakataza wanawake wasihubiri wala wasifundishe wala wasiwe wachungaji, yale yalikuwa ni maoni yake ambayo sisi sio lazima tuyafate. Na alitoa maoni watu wasioe wawe kama yeye, sio lazima tuyafate. Ndio maana tunaoa. Kwa hiyo hata kuoa wake zaidi ya kuoa mke mmoja ni makatazo ya aliyosema yeye, anakulazimisha kuwa na mke mmoja. Yeye ndiye aliyeona hivyo. Na wewe unapoamua kufata neno la Mungu, lifate neno la Mungu lote. Utambue kwamba kwenye Biblia kuna makatazo dhambi na makatazo yasiyo dhambi. Nikiongeza mke wa pili au wa tatu, nimefanya kitu ambacho kimekatazwa na maoni ya Paulo, sio ni Mungu amekataza. Na huwezi ukaenda motoni kwa sababu na wake zaidi ya mmoja. Sasa kama ukienda motoni kwa sababu umeongeza mke wa pili au wa tatu, tusemeje kwa wale waliokuwa na wake zaidi ya mmoja na wako mbinguni? Unatafakari nini hapo? Ujumbe huu wafikie watu wote wanaohubiri uongo na kusema kwamba Mkristo akiongeza mke wa pili au wa tatu hatoenda mbinguni, na wakati waliokuwa na wake zaidi ya moja wako mbinguni. Huo uongo lazima tufike hatua tuukatae na tuwe serious. Na wale wanaotaka kutumika katika huduma hii na wakaribisha, tufungue makanisa tuseme huu ukweli, kwa sababu siku ya mwisho wahubiri wengi watahukumiwa, wataambiwa nenda motoni. Wengi watajitetea, watasema tulitoa unabii kwa jina lako, tulifanya miujiza kwa jina lako. Ndipo Bwana atakapowaambia ondokeni kwangu, sikuwajua kamwe ninyi mtendao maovu. Na maovu wanayoyafanya ni kuwalazimisha watakatifu kuwa na mke mmoja, na huku wakidanganya kwamba hakuna mbingu ya wenye wake wengi, na wakati waliokuwa na wake zaidi ya moja wako mbinguni. Hayo ni maovu makali, na watumishi wengi watapelekwa jehanamu kwa sababu ya huo uovu. Hebu nenda useme ukweli na uje kwenye huduma hii tuuseme ukweli. Usiogope kutengwa na dhehebu lako, usiogope kutengwa na dini yako. Njoo tuuseme ukweli. Haitakuwa na faida kwako wewe kufurahia duniani hapa, kuona umaarufu, kuwa na watu wengi, naona wako nyuma yako, halafu siku ya mwisho ambiwe nenda kuzimu kwa sababu ulikuwa unasema uongo. Hiyo kitu sio vizuri kabisa. Kataa kutangaza uongo wa kusema kwamba Mkristo akiongeza mke wa pili au wa tatu haendi mbinguni, na wakati waliokuwa na wake zaidi ya moja wako mbinguni. Tambua hili, Bible ina makatazo dhambi na makatazo yasiyo dhambi. Kuoa wake zaidi ya mmoja ni makatazo marufuku ya kuoa wake zaidi ya mmoja ni makatazo yasiyo dhambi ambayo Paulo aliyaweka kama vile alivyokataza mambo mengine na tunayafanya tena kiroho safi. Ujumbe huu kufikie. Kama una wasiliana na mimi, namba yangu ya simu ni 0759 9879 30. Njoo hata kwenye chuo chetu cha Tanzania University of Spiritual Leadership. Njoo hata kwenye YouTube yetu. Andika tu Saa ya Uzima wa Roho. Utajifunza mambo mengi sana. God bless you.